Imanuel kazaliwa, tangaza habari zake. Ni Mungu pamoja nasi kwa kusudi la wokovu. Tangaza habari zake kwamba yeye mkombozi ndiye njia na uzima, watu wote wasikie. Tangaza habari zake kwamba yeye mkombozi ndiye njia na uzima, watu wote wasikie. Yeye ni mwenye upendo, tangaza habari zake. Katoa uhai wake, wenye dhambi tuokoke. Tangaza habari zake kwamba yeye mkombozi ndiye njia na uzima, watu wote wasikie. Tangaza habari zake kwamba yeye mkombozi ndiye njia na uzima, watu wote wasikie.
Ndiye mshindi hakika.
Tangaza habari zake, kisha kapaa juu mbinguni, yu mwombezi kwake Baba. Tangaza habari zake kwamba yeye mkombozi ndiye njia na uzima, watu wote wasikie. Tangaza habari zake kwamba yeye mkombozi ndiye njia na uzima, watu wote wasikie.
Sasa anakuja tena
kuchukua watu wake
waishi na Bwana milele.
Mahali
Tangaza, tangaza habari zake,
kwamba yeye
mkombozi njia na kweli, watu wote tangaza tena,
habari zake,
habari zake, Bwana ndiye njia na kweli, watu wote tangaza tena
habari zake, kwamba yeye
ndiye njia na kweli, watu wote
wasikie.
Basi niwakaribishe tena mchana huu kwa dakika hizi chache tunapojiandaa kwenda kwenye mapumziko, tukiendelea na neno letu kuu linalosema nitakwenda na familia yangu. Asubuhi hii ni mchana sasa, tuko na fungu la Biblia katika Yohana Mtakatifu sura ya 9 na mstari wa 4. Hili fungu ni kama fungu linalobeba Cha Yohana. Fungu linasema imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana, usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Kwa kweli mchana inapendeza kufanya vitu mchana, maana mchana kuna nuru, usiku nuru tunaitafuta. Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana. Na maneno haya aliyasema Yesu mwenyewe, tuzifanye kazi zake maadamu ni mchana. Usiku unakuja, mtu hawezi kufanya kazi. Mchana inaweza kuwa ni afya nzuri tulio nayo. Una afya nzuri, unaweza kuja makambi. Wanaangalia kambi hili ni moja ya makambi makubwa sana niliyowahi kufanya. Bwana asifiwe sana. Ni mwaka fulani tu tuliwahi kufanya kambi la watu 32. Tangu mwanzo mpaka likafanya nini? Likaisha. Na mimi nilikuwa mhudumu. Miaka fulani nilipoanza kupata imani, tulifanya kambi la watu wasiozidi 20. Toka mzee wa kanisa mpaka mtu wa mwisho, 20 haifiki. Tukapiga wiki nzima, kambi likafanya nini? Likaisha. Kambi hilo wala hatukuwa na speaker wala ndugu yake. Ilikuwa tu ni hawa. Alafu kambi ile iliendeshwa na wazee wa kanisa. Nakumbuka ilikuwa mwaka 79, mwaka 1979. Kwa sababu ya vita, baada ya vita nadhani kulikuwa na shida sana ya usafiri. Wachungaji wakakosa usafiri. Kwa hiyo sasa wazee wa kanisa ndio wakaendesha nini? Kwa hiyo wazee wa kanisa msije mkafikiri, na unajua mwaka huo ndio na mimi nilikuwa nibatizwe 79. Sasa wachungaji hawakuja. Tukaambiwa mtarudi mwakani ili mje mbatizwe. Mwaka 80 ndio sasa tukaja kubatizwa. So unakaa mwaka mzima, si ndio jamani? Je, mtu akiambiwa tu asubiri kidogo, damu yake si itakuwa juu yenu. Damu gani bwana huyu? Sisi tulisubiri mwaka mzima, kambi hili tunaenda kabisa, tuko tayari tubatizwe, tukaambiwa tusubiri mwaka unaokuja. Na tunaombea mwaka huo wachungaji waje. Kwa hiyo mchana ni wakati ambapo una afya nzuri, una nguvu. Mchana unaweza kuwa amani. Si unaona tunaweza kukaa wiki nzima hapa. Wenzetu kama mwezi mmoja umepita walienda makambi kule Kongo, kule DRC. Wanasema moja ya kazi walioifanya ni kuwafundisha kukaa makambi ya wiki moja. Wao walikuwa wanakaa siku tatu. Sijui ni Alhamisi mpaka Sabato imetoka hii. Inahesabiwa kambi. Sasa yako mataifa mengi ambayo hayana amani, hawawezi kukaa wiki nzima wamekaa hivi. Lakini sisi Mungu ametujalia amani katika nchi yetu. Na tunaweza kuja tukakaa makambi. Huo kwetu inaweza kuwa ndio mchana wetu. Lakini mchana inaweza kuzifanya kazi zake kungali mchana. Inaweza kuwa ni mtu sasa una kipato. Unaweza katoa fedha yako ikasapoti kazi ya Mungu. Unaweza katoa nguvu zako, mali yako, unaweza kazitoa mali zako kusapoti kazi ya Mungu. Huo ni mchana. Kuna wazee ambao wanatamani, wanasema miaka yangu ile nilipokuwa nafanya kazi serikalini, Ningeweza kusaidia kazi, lakini sasa hakuna. Kipato kimefanya nini? Kimeyeyuka na ni mzee, sasa anafanyaje? Imetupasa kuzifanya kazi zake maadamu ni mchana. Usiku unakuja mahali ambapo hawezi mtu kufanya kazi. Sasa usiku unaweza kuwa afya kutokuwa vizuri, labda ugonjwa, changamoto ya magonjwa inaweza kuwa usiku. Unatamani uende, huwezi kwenda. Wengine tunawapelekea meza ya Bwana nyumbani, wanatamani meza ya Bwana wakae na wenzao, lakini sasa hawezi kwake. Sasa changamoto zimeanza kuwa. Usiku unaweza kuwa uzee. Na kisa kimoja cha mzee ambaye kwa kweli sitamsahau, aliyekuwa anakaa karibu na kanisa, karibu mita 100 tu, lakini kwa sababu ya uzee, ili awahi saa 3:15 shule ya Sabato, anatoka saa 12:30 taratibu, alafu ana kiti cha kigoda, akichoka anakaa pumzika kidogo, alafu baadaye ananyanyuka. Mzee Biseko anaenda saa 3:15 ndio anaingia kanisani. Katika kitabu cha Mhubiri sura 12 nasoma mstari kuanzia wa kwanza. Biblia inasema, mkumbuke muumba wako siku za ujana wako. Na unajua hili kanisa sasa karibu 85, karibu asilimia inaenda 90 ya watu kanisani kwetu siku hizi ni vijana. Wazee si unaona sasa wanabaki kidogo. Anasema mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema mimi sina furaha katika hiyo. Yaani ukikaa hata kwenye sherehe wewe unasinzia. Sasa vijana wanashangaa jamani. Sasa shamra shamra zote hizi mzee huyu anasinzia vipi tena? Mzee. Sasa anasema mkumbuke muumba wako siku za nini? Za ujana. Yaani hizi ndio za kufanya kazi. Kama ni kuimba, imba. Na mimi nashangaa vijana mmekaa huko hamji kwenye kwaya, utaimba lini? Mwisho utajilaumu tu kwamba sasa unataka uimbe lakini umeshakuwa mzee. Tumia ujana wako vizuri. Bwana asifiwe sana. Kwani kuna shida kwaya ikiwa na waumini 100. Wakisimama hapa hata jukwaa halitoshi. Tunafumua huko hivi, wanasimama mpaka huko hivi. Alafu hiyo kwaya si itakuwa nzito hiyo. Sasa wakati mwingine kwaya zinababaika kwa sababu wakitokea ni watano. Sasa unabidi ukazane angalau uimbe sauti ya kuunganisha na wengine wanne. Basi hivi. Mstari wa pili unasema, kabla ya jua na nuru na mwezi na nyota havijatiwa giza, kabla ya kurudi mawingu baada ya mvua, siku ile walinzi wa nyumba watakapotetema, hapo penye nguvu wenye nguvu watakapojiinamisha, nao wasagao kukoma kuwa ni haba, na hao wachunguliao madirishani kutiwa giza. Tatoa maelezo. Na milango kufungwa katika njia kuu, sauti ya kinu itakapokuwa ni ndogo, na mtu kustuka kwa sauti ya ndege, nao binti wa kuimba watakapopunguzwa. Naam, wataogopa kilichoinuka, na vitisho vitakuwapo njiani, na mlozi utachanua maua, na panzi atakuwa ni mzigo mzito, na pilipili hoho itapasuka. Maana mtu aiendea nyumba yake ya milele, nao waombolezao wazunguka njiani.
Kabla haijakatika kamba ya fedha au kuvunjwa bakuli la dhahabu au mtungi kuvunjika kisimani au gurudumu kuvunjika birikani na mavumbi kuirudia nchi kama yalivyokuwa nayo, roho kumrudia nani? Mungu aliyeitoa. Mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako. Sasa jua, anasema kabla ya jua, nuru, mwezi kutiwa na nyota kutiwa giza. Jua wanalinganisha na paji la uso. Hapa kwenye paji la uso kuna vitu vingi. Kuna paji la uso lenyewe, kuna pua, kuna mashavu. Hivi vitu ni vya msingi sana. Kuna macho. Vitu vya msingi katika maisha ya mwanadamu. Anasema kabla havijaanza kutiwa giza. Yaani wazee wazee hao mnaoona sasa vijana wanahangaika kukuona. Sasa mimi vijana wa nani? Vijana wa fulani, mzee wa mzee Linda huyu. Hao wazee unaona nyuso kama zinaanza, unafikiri amekasirika, kumbe yuko na furaha. Wazee samahani. Unafikiri amekasirika, kumbe ana nini? Ana furaha nyingi. Uso umeanza kubadilika hivi. Anasema kabla walinzi wa nyumba wanapoanza kutetea, kabla hawajaanza kutetea, hawa walinzi wa nyumba wanalinganishwa na zile seli nyeupe za damu, white blood cells, zile ambazo zinapambana na nini? Na magonjwa. Sasa unaona tena sasa mwili unaanza kuharibika. Kila siku wazee hospitali. Mara naumwa miguu, mara kiuno, mara sijui mgongo. Mambo yameanza kufanya nini? Kuharibika. Anasema hizo siku zinakuja. Anasema kabla wenye nguvu, wale wenye nguvu kujiinamisha, wapo wenye nguvu watakapojiinamisha, katika mstari wa 3, wenye nguvu wanalinganishwa na misuli, miguu. Unaona hata bibi hapa akitembea mpaka kafimbo, si ndio? Ana support na kafimbo mzee. Halafu anasema sauti ya kinu itakapokuwa ndogo, kukosa usingizi. Unakosa nini? Usingizi. Wazee wanakosa usingizi. Wengine bila kujitambua wanataka kuamsha watu saa 10 waende kwenye maombi. Kumbe mwenzetu amekosa nini? Usingizi. Usingizi hamna. Anasema binti, najaribu kuchukua machache. Halafu anasema hawa wasagao watakapokoma. Wasagao si ni meno hayo? Unapoelekea kuwa mzee unaingia kwenye mapengo au meno, huwezi kung'ata vitu vigumu, wanakufanyia tu rojorojo ili ule. Machunguli yao hayo ni macho. Milango kufungwa, hiyo ni koo. Sauti ya kinu itakapokuwa ndogo, hiyo tumeshaisema. Alafu binti wa kuimba watakapopungua sauti. Wao waimbaji si unaona wanaimba nyimbo za kutetema hivi. Njoo mzee hapo usimame kama utatokea.
Ile vocal cord ile changamoto. Alafu anasema mlozi kuchanua umvi, si ni umvi hizo? Nywele zilikuwa nzuri. Hata za kwangu hizi zilikuwa nzuri kabisa, na chana na machanuo yale ya spoke za baiskeli. Unazitimua huku juu, si ndio? Sasa hivi hakuna. Na zingine zinatoka hata sijui zinatoka saa ngapi. Katikati zinaisha. Sasa zinakuwa nyeupe, sio kwamba sasa kuna wakati mke wangu akaniambia, nimeona una mvi moja kichwani. Akaniuliza mwaka gani ule, akasema ameona nini? Mvi mmoja tu hivi. Sasa akaweka kwenye hesabu mvi mmoja umetokea. Siku ifuata akasema zimekuwa tatu. Siku hizi namwambia zimefika ngapi sasa? Hakuna, huwezi kujua sasa, maana sasa kichwa chote kimekuwa nini? Kimekuwa cheupe. Anasema naam, mstari wa tano, watakaogopa, naam, watakaogopa kilichoinuka na vitisho vitakuwa njiani. Panzi atakuwa ni mzigo mzito. Panzi ni kitu tu wazee wana kinakuwa yani vitu vinakuwa vizito tu kwa wazee. Halafu anasema na pilipili hoho kufanya nini? Kupasuka. Hiyo ni sexual desire. Mambo yameanza kufanya nini? Kuharibika. Sasa tutumie tu hiyo lugha ya wageni iishie hapo. Akajikusanye miezi miwili. Yaani pilipili hoho kupasuka, ule uwezo wa kujamiana unafanya nini? Unapungua, maisha yanapungua. Anasema kabla ya kukatika kamba, kamba ya fedha inalinganishwa na uti wa mgongo, spinal cord. Na sasa vingine sijui amesema sijui zimekuwaje. Au bongo wa mtu. Bongo wa mtu uko vizuri, lakini basi mzee nao unakuja na mambo mengi. Lakini mwisho anasema nayo mavumbi kuirudia nchi kama ya waliokuwa, na roho kumrudia Mungu aliyeitoa. Hapo sasa mwisho wa yote, fainali ni nini? Kifo. Sasa fungu linasema imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyefanya nini? Aliyenipeleka. Maadamu ni mchana, usiku unakuja asipoweza mtu kufanya nini? Kufanya kazi. Kwa hiyo ndio maana natoa wito kwamba sisi vijana lazima tufanye kazi sasa. Usifanye mchezo. Kama ni maisha yako, fanya haraka. Kama ni kazi ya kanisa, ifanye kwa nguvu zote, kwa sababu hii saa inafanya nini? Inakuja. Dr. Muhando aliwahi kuniongezea neno akasema, wakati ambapo ukipewa mchuzi wa kuku unasema hauna utamu. Ile supu ya kuku ukipewa unasema haina nini? Haina utamu kabisa. Maisha sasa ndio hivyo. Sasa hiyo unaosema haina utamu, maana yake hawa wazee hapa wamewekewa mipaka ya namna ya kula. Kuna watu hapa ni kula mboga tu, si ndio? Unaishi kwa kula nini? Sasa watangaze mchele, sijui mchele mzuri wa Kiela, mchele mzuri sio wapi. Wewe tu ni mtu wa nini? Wa majani tu. Sasa ujue kwamba mambo yameanza kufanya nini? Naanza kushuka kwenye mlima. Kitabu cha Yoshua sura ya ngapi? Ya 10. Yoshua sura ya 10. Twende katika Yoshua sura ya 10.
Yoshua sura ya 10 nasoma mstari wa 12. Biblia inasema, ndipo Yoshua akanena na Bwana katika siku hiyo. Nasoma Yoshua 10:12 na 13. Ndipo Yoshua akanena na Bwana katika siku hiyo ambayo Bwana aliwatoa Waamori mbele ya wana wa Israeli, akasema, mbele ya macho ya Israeli, wewe jua, simama kimya juu ya Gibeon, na wewe mwezi simama katika bonde la Aiyalon. 13. Ndipo jua likasimama na mwezi ukatulia, hata hilo taifa lilipokuwa limekwisha jipatiliza juu ya adui zao. Hayo je, hayakuandikwa ndani ya kitabu cha Yashari? Basi jua likasimama kimya katikati ya mbingu, wala halikufanya haraka kuchwa kama muda wa siku nzima. Yoshua alikuwa anatafuta nini hapa? Yoshua alikuwa anatafuta wakati wa mchana. Alikuwa anatafuta wakati wa mchana, maana Biblia inasema imetupasa kuzifanya kazi zake maadamu ni nini? Ni mchana. Na yeye anagundua ya kwamba alikuwa na kazi kubwa ya kufanya, lakini masaa yanaenda nini? Yanaenda haraka. Ukiwa na wajibu wa kufanya, utaona siku inaenda haraka sana. Lakini kama huna wajibu, tarandaranda kwa jirani, kirudi masaa hayaendi. Unaenda duka hili, unapiga story hapo, hakuna kitu, maana huna kazi. Lakini kama una kazi, utaona muda hautoshi. Sasa swali hilo ndio la msingi tunalomaliza nalo, kwamba kwa nini Yoshua akaamuru jua lisimame? Kwa nini Yoshua akaamuru jua lisimame? Jibu ni hilo nililolisema, ya kwamba muda haukuwa na Yoshua. Anaona ana jukumu la kufanya. Unajua hili neno tunalosema nitakwenda na familia yangu ni neno lenye upana mkubwa sana. Yoshua katika sura ya 9 na ya 10 alikuwa amepata changamoto. Biblia inasema wafalme watano wanatajwa pale katika sura hiyo ya 9. Walijipanga kwenda kupigana. Kwanza kuna watu wanaitwa Wagibeoni. Wagibeoni hawa waliposoma habari ya Waisraeli na wanaona jinsi ambavyo wanaenda wanateka miji, nafikiri walijiongeza mapema. Sasa maana Mungu ametupa akili. Akili ni kusoma dalili za nyakati. Kama wewe unaishi tu hivi hivi usomi dalili za nyakati, basi na wewe una shida zako. Sasa Wagibeoni wameona Waisraeli wameingia, kwanza wamechukua Yeriko, sijui nini. Sasa wanaona hapa bwana inabidi tujiwahi mapema. Nasema kwamba sisi ngoja tutengeneze kitu. Habari yao waliotengeneza haikuwa nzuri, lakini ndio iliyookoa. Sema ngoja tuwaendee hawa Waisraeli, halafu sisi tufanye mkataba nao. Kwanza tutawaambia tumetoka nchi ya mbali sana, hata mnavyotuona. Wakachagua maviatu yaliyochoka maviatu yaliyofanya nini, yaliyochoka hivi, na manguo kama viraka viraka hivi, halafu na wanasema na viroba vijitu vya kubebea maji, yani vimechoka, kila kitu ni ovyo. Halafu wakafika wakasema, jamani, sisi wa Gibeo, sisi tunaomba tu kwamba mtukubali tu tuwe tu hata wapasua kuni, tutakuwa tunawafanyia kazi ya kupasua nini Kuni, mradi tukae na ninyi. Tutakuwa tunafanya kazi ya kuwachotea maji, mradi tukae na ninyi. Biblia inasema Waisraeli na Yoshua wao wakakubali, wakafanya mkataba na nini? Na Wagibeoni. Sasa ndio wale wafalme wakasikia kwamba Wagibeoni wameshajiunga na nini? Na Waisraeli. Shajiunga na Waisraeli. Sasa anasema hii taifa la Israeli lina nguvu sana. Hawa watu waliosafiri kutoka Misri wana nguvu. Hapa hatuwezi kuwapiga mpaka tuungane wangapi? Watano. Ili tuweze kuwapiga. Biblia inasema na Wagibeoni walikuwa na akili, wakaenda kwa Yoshua wakamwambia, kwa kweli usipotuokoa na hao mkono wa hao wafalme watano, sisi si kitu chochote. Biblia inasema ndipo Yoshua akaingia katika uwanja wa nini? Wa vita. Anza vita. Sasa sieleze yote hayo. Biblia inasema Yoshua alipokuwa anapigana sasa na hao wafalme watano pamoja na jeshi lake, katika mstari wa 12 anasema, ndipo Yoshua akanena na Bwana katika siku hii ambayo Bwana aliwatoa Amori mbele ya Waisraeli, akasema, wewe jua simama juu ya Gibeoni, wewe mwezi simama katika bonde hilo la hilo. Jua likasimama likatulia. Sasa waandishi waliovuviwa wanaeleza kwamba kwa kweli lugha iliyotumika hapa, jua likasimama, na tunajua kwamba kwa kweli hili jua hili sio kwamba linatembea, ila tulijifunza katika jiografia ya kwamba dunia ndio inazunguka kwenye nini? Kwenye muhimili wake, alafu jua limefanya nini? Limesimama, lile linamulika, dunia inavyozunguka ndio majira yetu yanabadilika. Sasa anasema hawa waandishi wa Biblia walitumia lugha rahisi ambayo tunaweza kuielewa sisi, lakini maana yake ni kwamba Yoshua aliposema jua simama, maana yake ni kwamba alisimamisha system yote kwa masaa 20 na ngapi? 24. Kwa sababu alikuwa na mission ya kufanya, alikuwa na jukumu la kufanya. Yoshua anaona kazi ilikuwa kubwa, anaona maadui wamezunguka kila upande, muda hautoshi kuleta ushindi. Anaona maadui hawa tukiwaacha wataenda kujipanga tena vizuri, kwa sababu nawapenda sana hawa wazee wa imani, imani aliyokuwa nayo. Akasimama akasema, jua afanye nini? Simama. Kijana mwingine akaniuliza swali kwamba mchungaji, na wewe na mimi naweza kusimamisha jua? Nikasema kwamba lisimame ili iweje? Maana kama kwa mfano tuliona Joshua alifanya nini? Alisimamisha. Sasa wewe unaposema lisimame, kweli una ajenda ya kumwambia Mungu akuongezee muda? Halo? Au sisi wanakambi wa Ntyuka, una ajenda yoyote ambayo unasema Mungu niongezee nini? Niongezee muda? Na hata hivyo katika kambi hili tunamshukuru Mungu alivyotembea nasi katika muda wote wa mwaka mzima. Lakini swali kwamba je, muda huo tumeutumia vipi? Sasa jua likasimama, au hiyo system yote ikasimama. Jua liliposimama, muda ulipoongezeka, Yoshua alipata nafasi ya kuangamiza maadui. Lakini pia kusimama kwa jua ilikuwa ni ishara ya nguvu ya Mungu wa Israeli, kwamba ana uwezo. Na hii ilidhihirisha kwamba Mataifa yote miungu yao haina nguvu kama Mungu wa Israeli. Jua likasimama likatulia masaa 24. Endelea kusoma pale, mtumishi wa Mungu akafanya kazi akaimaliza. Na hata nauliza kwamba Yoshua alipata nguvu wapi ya kusema jua simama na likasimama? Imani, imani ya Yoshua, imani iliyo hai. Yeye ameporomoka tu kwa Gibeon, ameleta ajenda kwamba tunakuisha huko. Anakuja anasema ngoja tuwashughulikie. Anauliza, anasema mstari wa 13, ndipo jua likasimama na mwezi ukatulia, hata hilo taifa lilipojipatiliza, ukisha jipatiliza juu ya adui zao. Haya je, hayakuandikwa ndani ya kitabu cha Yashari? Jua likasimama katikati ya mbingu, wala halikufanya haraka kuchwa kwa muda wa siku nzima. Kitabu cha Yashari kilikuwa ni kitabu cha Waebrania, kitabu ambacho kilikuwa kina rekodi matukio makubwa makubwa yaliyotokea. Kama hili jua liliposimama, likaandikwa hilo tukio katika kitabu cha Yashari. Lakini vile vile hiki kitabu kilikuwa kinaandika matendo makuu ya watumishi wa Mungu walioyafanya. Bwana asifiwe sana. Sasa niwaulize mchana huu tunapomaliza mkutano wetu, Biblia inasema imetupasa kuzifanya kazi zake maadamu ni mchana, usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Katika wito huu wa kwenda, wito wa kwenda na habari njema ya ufalme, tukienda kama familia, tukienda kama mtu mmoja mmoja, tukienda kama familia kubwa ya kanisa, wewe sehemu yako ni ipi ambayo kweli mbingu inaweza kuweka rekodi kwamba mtumishi wa Mungu alipopita hapa na yeye aliacha alama? Bwana asifiwe sana. Na hiyo inawezekana kila mmoja. Kama Yoshua aliomba muda zaidi, na sisi Mungu ametupatia muda zaidi ili tuweze kuifanya kazi yake. Ngapi mchana huu anasema Mungu atusaidie katika wajibu tuliopewa, tukaufanye kwa uaminifu, lakini zaidi kwa kujitoa. Kama hilo ni kusudi lako, usimame tuweze kuomba.